Takatifu ni ile ya kumpendeza Mungu, ni familia inayodumu katika pendo la Mungu. Familia takatifu ni ile ya kumpendeza Mungu, ni familia inayodumu katika pendo la Mungu. Familia takatifu.
Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Merry Christmas. Karibuni katika tafakari ya neno, na leo tunaadhimisha Jumapili ya kwanza tangu adhimisho la siku ya Krismasi, na kama ilivyo desturi na mila ya kanisa, Jumapili ya kwanza baada ya Krismasi tunaadhimisha sherehe ya familia takatifu ya Yesu, Maria na Yusufu. Na sherehe ya leo inatupatia nafasi ya kuangazia mwito wa familia na utakatifu wa familia. Tumeona katika hadithi na habari za kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu alimtaka Kristo azaliwe katika familia, akazaliwa na Bikira Maria, akawa na baba mlezi Yusufu, na hii ni dhihirisho wazi kwamba Mwenyezi Mungu anathamini familia na familia ni takatifu. Na Mama Kanisa leo ametupatia nafasi ya kuweza kuangazia swala hili kuu na la muhimu katika maisha ya binadamu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu anatutambua kama familia. Sisi wenyewe ni wana familia, familia tofauti tofauti. Sisi wenyewe tunaunda familia aidha kwa kuzaliwa au vinginevyo. Na hivyo basi tunatambua kwamba familia ndio mzizi wa jamii, na familia kusimama, jamii imesimama. Familia kusimama, kanisa limesimama. Katika somo letu la kwanza tunamuona Abrahamu katika hali ya kuhuzunika, kwa sababu ilivyo mila na desturi na mwelekeo, familia ina baba, familia ina mama, familia ina watoto. Lakini Abrahamu anajipata katika hali ya kwamba familia yake haijakamilika, kwa sababu yeye ni mzee, mwenzake Sara ni mzee na tena ni tasa. Na nakuwa na hali ya kumuuliza Mungu, ni nani atakayenirithi? Sina mrithi, sina mtoto. Angalia jinsi Mungu anamwambia Abrahamu, ondoka katika hapo mahali pa kuhuzunika, toka nje, angalia mbingu, hesabu nyota unazoziona, hazihesabiki. Na Mwenyezi Mungu anatoa ahadi kwa Abrahamu kwamba uzao wako utakuwa kama zile nyota, hazitahesabika kamwe. Na anamhakikishia kwamba wewe nitakupa mtoto atakayekuwa mrithi wako. Abrahamu lazima anajiuliza swali, itakuwaje mimi ni mzee? Itakuwaje Sara ni mzee tena ni tasa? Lakini Abrahamu kwa sababu ni neno la Mungu alilipokea na akaliamini. Na somo hili linatuonyesha, na tukisoma historia hii na hadithi ya Abrahamu, tunaona hatimaye Isaka alizaliwa na Mungu hatimaye akamwendea Ibrahimu na kumwambia amtoe sadaka. Na tunaona Abrahamu katika kuamini kwake alipitia changamoto nyingi katika familia yake, katika maisha ya kifamilia alipitia changamoto nyingi. Na leo tukiangazia habari hizi na hadithi ya Abrahamu inakuja kwetu kama funzo kwamba hata sisi katika familia tutapitia changamoto nyingi, hata sisi katika familia tutapitia mapungufu mengi. Lakini jibu lake ni nini? Jibu lake ni kama lile la Abrahamu, kumtegemea Mwenyezi Mungu bila kuhesabu siku wala saa, kwamba ahadi zake lazima zitatimia. Na katika somo letu la pili tunaona pia jinsi tunavyopewa mfano wa imani ya Abrahamu, kwamba jambo hili la Abrahamu si kuangazia mateso yake, lakini somo kuu tunalolipokea katika somo letu la kwanza na somo letu la pili ni kwamba Abrahamu alikuwa mtu mwenye imani. Alikuwa ni mtu aliyemwangalia Mungu katika hali zake zote. Alikuwa ni mtu ambaye hakuangalia hali zake, hakuangalia hali za Sara aliyekuwa tasa, aliyekuwa mzee, lakini yeye aliangalia lile ambalo Mwenyezi Mungu amemwahidi. Na tukiangalia pia katika somo letu la Injili, ambapo mwinjilisti anatupatia hadithi na kutuelekeza jinsi Yesu alivyotolewa hekaluni. Lakini katika kutolewa kwa Yesu hekaluni tunaona mchango wa familia, familia iliyo na ushirikiano katika kulea mwanao katika hali ya imani, kushika sheria za dini, kutekeleza sheria za dini, kutekeleza mambo yaliyo matakatifu.
Huu ndio mtindo wa familia ya Kikristo inavyopaswa kuwa, yaani familia iliyo na wazazi waadilifu walio na nia na lengo ya kulea watoto na kupeleka watoto katika madhabahu kusudi wapokee maadili mema pale palipo chemichemi ya maadili mema, wapokee hata na maisha na mtindo wa Ukristo. Tunapoangazia swala hili la familia, tunajua ni wazi kwamba familia kwa sasa tunazo changamoto nyingi. Familia zimekuwa na maadui wa kila aina. Mfano, matatizo ya mahusiano katika familia, matatizo ya ujira katika familia, kwamba hatuwezi kupatia au kuelekeza au kutoa vile ambavyo tunavyopaswa kutoa kwa ajili ya familia zetu. Wakati mwingine inafika mahali tunakwazika, na wakati mwingine tunapokea mafundisho yanayopotosha kuhusiana na familia. Swala hili linalozungumziwa mara kwa mara, ndoa za jinsia za moja ambazo ni kinyume na msingi na mtindo wa utakatifu wa familia, na tukitambua kwamba familia ndio mzizi wa jamii na ndio mzizi wa nchi na ndio mzizi wa kanisa, lazima kila Mkristo awe na wivu na familia na kupigana na kupigania utakatifu, udumisho wa familia. Tutafanya hivyo vipi? Tukimwangalia Abrahamu, tukimwangalia Bikira Maria, tukiangalia hii familia takatifu, tuige mfano wa hii familia takatifu isiyochoka katika kutekeleza yale Mwenyezi Mungu anavyowaelekeza kutekeleza kwa ajili ya kuitunza familia. Na basi wapendwa, tukijua kwamba tunazo changamoto nyingi katika familia iliyo makao ya kila mmoja wetu, inayodhaminiwa na kila mmoja, inayo hata dhaminiwa na Mungu, iliyo chuo cha kwanza chetu sisi, tutaweza kuhifadhi utakatifu na ubora wa hii familia katika hali ya kushirikiana. Jinsi Mariamu, Yusufu wanavyoshirikiana kutekeleza masuala ya imani, jinsi Mariamu na Yusufu walivyo na upendo katika kutekeleza jukumu walilopewa na Mungu la kumlea mwana Yesu, hivi ndivyo inavyopaswa kuwa katika familia zetu. Tuombeni Mwenyezi Mungu atupe neema ya kuiga mtindo wa familia takatifu. Na leo tuombee familia zetu ziwe chemichemi ya upendo, ziwe chemichemi ya amani, ziwe chemichemi ya msamaha, ziwe chemichemi ya unyenyekevu, yaani fadhila zote njema tupate kuzikuza katika familia zetu, na ili tupate kuzieneza katika familia za wengine na katika kanisa lote kwa jumla na jamii yote kwa jumla, na ili tuweze kudumisha mahusiano za familia na familia takatifu. Na tuombeeni familia zetu, na hasa zilizo na changamoto mbalimbali. Tuombeeni Mwenyezi Mungu kwamba kupitia kwa maombezi ya familia takatifu na mifano ya familia takatifu tuweze kufanya kazi katika kutakatifuza familia zetu. Tushikilie yale mambo yaliyo matakatifu yanayokuza na yanazoelekeza familia zetu, kila mmoja wetu akitekeleza wajibu wake. Kina mama katika familia wanao wajibu wa kutekeleza, kina baba katika familia wanao wajibu wa kutekeleza, watoto katika familia wanao wajibu wa kutekeleza. Kila mmoja wetu anao wajibu wa kutekeleza katika familia. Tuombeni Mwenyezi Mungu atutie nguvu na neema, aliyezaliwa na kuja kwetu atuelekeze, na ili basi tuweze anavyokuja kutakatifuza familia zetu ziweze kutakatika. Nawatakieni amani ya Bwana katika familia zenu, nawatakieni upendo wa Bwana katika familia zenu, nawatakieni hata mafanikio ya Bwana katika familia zetu. Na Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Familia